Leo upo duniani, kesho haupo. Basi tafakari katika moyo wako, mpendo wangu, fikiria sana kile unachokifanya. Kumbuka ya kwamba hapo mwanzo haukuwepo duniani. Kumbuka ya kwamba kuna wakati fulani mama yako na baba yako hawakuwa duniani, hata hawakuwa wamepatana. Babu yako na nyanya yako hawakuwa wamepatana. Lakini je, walijipataje duniani? Basi umesafirisha wangapi duniani? Umehudhuria matanga ya wangapi? Fikiria jinsi unavyohudhuria matanga ya wengine. Kesho watahudhuria matanga yako. Hata mimi unayeniona huyu, kesho yake utakuja kwa matanga yangu. Kesho yake utakuja kunisindikisha. Fahamu ya kwamba duniani sio kwetu. Tazama katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Njia rahisi kabisa jinsi Yakobo anavyowakumbusha watu jinsi ya kujifanya marafiki wa dunia na baada yake wanajifanya maadui wa Mungu.